Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhana na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa mara nyingine tunamshukuru Allah mtukufu subhana kwa fadhila zake na ihsani zake kwetu, kwa kule kutuchunga chunga akatujumuisha katika moja ya nyumba zake tukufu, tukawa tunadarasishana kitabu chake kitukufu kwa kile kiwango ambacho Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha nacho. Tunasema alhamdulillah, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala vikao vyetu hivi avijaalie vikao hivi kuwa ndiyo sababu ya kupata radhi zake na sababu ya kuokoka na ghadhabu zake. Tukiendelea, bado tumo katika Suratu Raadi, na tulisimama katika kauli ya Mwenyezi Mungu, alladhina amanu wa amilu salihati, wale walioamini imani ya kweli, imani isiyokuwa na shaka, imani isiyokuwa ya vipindi, Alladhina amanu, wale walioamini, wa amilu salihati, wakafanya matendo mema. Wakifanya matendo mema, maana yake wakayaepuka matendo mabaya. Tuba lahum, hongera yao, hanian lahum, hongera yao watu hao mbele za Mwenyezi Mungu. Wa husnu maabi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahakikishia waumini hao kwamba marejeo yao ni marejeo bora, ni marejeo mazuri, ni marejeo ambayo wao wenyewe watayafurahia. Anakusudia kusema almu'minuna ahlul a'mali saliha, wale wenye kutekeleza matendo mema. Faqurratu ainin lahum, watu hao wameshathibitikiwa na neema zitakazopelekea macho yao kutulia katika neema hizo. Qurratu ainin lahum, Mungu atawapa neema mpaka macho yao yatulie. Na kama ilivyothibiti katika hadithi sahihi, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama anasema fil jannati ma la ainun ra'at, peponi huko ziko neema, hakuna jicho la mtu yoyote hapa duniani lililowahi kuona neema kama neema alizoziweka Allah peponi kwa ajili ya wale walioamini na kufanya matendo mema. Watu duniani wametembea, watu duniani wameona mambo mazuri mazuri, watu duniani wameona mapambo ya aina mbalimbali, lakini Ar-Rasulu salawatullahi alayhi anasema fil jannati ma la ainun ra'at, kuna kheri, kuna neema, kuna starehe, kuna kuenjoy kwa kiwango ambacho hakuna jicho lilipata kuona katika uhai huu wa hapa duniani. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu katika kuyazungumza yote hayo kwa ufupi akasema alladhina amanu wa amilu salihati tuba lahum, hao watu wameongera, wameongera watu hao. Kwa nini? Faqurratu ainin lahum, utulizo wa jicho umeshawathibitikia wao kwa neema. Wa neema ma yalqauna min alhanaati, na neema zile ambazo watakazokutana nazo huko peponi, minal hanaati wassaadati, katika utulivu na ubwana, fil marji'i wal munqalabi, katika marejeo yao ya kurejea kwa Allah watakakorejea, Mwenyezi Mungu amewaandalia neema hizo. Lakini kama ilivyokuja aya imesema alladhina amanu, haikuishia hapo, ikaambatanisha waamilu salihati. Lakini haikuja aya yoyote iliyowazungumza alladhina amilu salihati alafu Mungu akasema watapata malipo bila ya kutanguliwa na alladhina amanu. Kwa hivyo mambo mawili haya ni lazima yaende sambamba. Walioamini bila ya kufanya matendo mema, haikuja Qur'ani Kuthibitisha kwamba wao watapata malipo ya neema na starehe. Wala wenye kufanya matendo mazuri bila ya kwanza kuwa na imani na tauhidi hawawezi kuandikiwa mbele za Allah wamefanya matendo mazuri. Kwa hivyo imani kwanza. Tayib, qala Ibn Abbasi, Ibnu Abbasi radhiyallahu anhuma anasema hili neno tuba lahum amekusudia nini Mwenyezi Mungu? Farhun, ni furaha, wa qurratu ainin, na neema ambazo zitawafanya macho yao yawe yanatulia, yawe yanaburudika. Mathalan, chukulia hapa duniani, Mtume ametuambia starehe bora katika dunia ni kuwa mtu amebahatika kupata mke mwema. Ndio starehe bora hapa duniani, kupata mke mwema. Katika sifa za huyu mke mwema, ukimuangalia wewe unayemuangalia unaburudika. Ukiuangalia uso wake umetulia, amejipamba kwa ajili yako. Ukimuangalia nguo alizovaa ziko sawa, ziko safi. Ukichukua mapafyumu aliyopaka mtoto wa watu, masha Allah, ametulia katika kochi, kama analeta dhikri, kama anasoma Qur'ani, kama anamswalia Mtume, hata kama anaangalia TV, wewe ukija kule kumuona kwako jicho lako linaburudika, na inawezekana badala ya TV ya ukumbini ukahamisha TV ukawa una TV ya peke yako chumbani. Sasa hizo ni neema za hapa duniani, lakini ndiyo Mtume yashatwambia neema za akhera hakuna jicho lilipata kuona. Kwa hivyo usihangaike, labda iko hivyo, labda huko iko hivyo. Wewe amini kuna pepo na kuna neema, hakuna jicho wala fikra wala akili iliyowahi kupasua anga ikafika mahala kusema bila shaka peponi kuko katika sura fulani. Uko usijihangaishe, amini pepo ipo, neema ndani yake zipo. Tayib, kadhalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha al-umam qad khalat min qabliha umamun. Anasema subhanahu wa ta'ala, neno kadhalika, kuna jumla ya maneno yaliyoondoshwa, maana yake kama arsalna al-anbiyaa, kama tulivyowapeleka mitume min qablika, kabla yako. Maneno yote hayo yanatafsirika katika neno kadhalika. Kama arsalna al-anbiyaa min qablika, kama tulivyopeleka mitume kabla yako Muhammad. Arsalnaka ya Muhammad, na wewe tumekupeleka Muhammad, fi ummatin, katika umma, qad madhat qablaha umamun kathira, tumekupeleka katika umma ambao kabla ya umma wako wewe zimeshatangulia nyumati nyingi huko nyuma, na wewe tumekupeleka kwa kama tulivyowapeleka wajumbe waliotangulia kabla yako. Kadhalika, kama tulivyowapeleka mitume kabla yako katika nyumati zilizotangulia kabla ya ummati wako, arsalnaka, na wewe tumekupeleka fi ummatin, katika ummati Muhammad, ndio umma wako, umma ambao kad khalati min qabliha, zimeshapita kabla ya ummati Muhammad umamun, zimepita nyumati nyingi. Ai kama arsalna al-anbiyaa min qablika kadhalika arsalnaka ya Muhammad fi ummatin qad madat qablaha umamun kathira, zimepita kabla yake nyumati nyingi. Fahia, kwa hivyo ummati Muhammad akhirul umami, ndio umma wa mwisho kuishi katika dunia. Wa anta khatamul anbiyai, na wewe ndiyo mtume wa mwisho. Ukisikia kuna mamposa ubwege tu huo. Mtume wa mwisho ni Nabii Muhammad peke yake, haji tena mtume baada ya huyo. Alafu ukimuuliza huyo anayejinasibisha kuwa yeye ni mtume wa ummati gani? Tayib, anasema maneno haya Mwenyezi Mungu kutaka kufahamisha kwamba suala la kupelekwa mitume halikuanzia kwa Nabii Muhammad. Imekuja katika aya nyingine, anaambiwa Bwana Mtume aseme ma kuntu bid'an minar rusuli, mimi sikuwa wa mwanzo katika suala zima la kupelekwa mitume. Kwa hivyo isije ikaonekana jambo la ajabu mimi Muhammad kupelekwa kwenu kama mtume, mimi sio wa mwanzo. Amepelekwa kwetu Nabii Muhammad kwa madhumuni gani? Ila wanasema watu wa nahau la mutaalili, anasema Mwenyezi Mungu sababu na ila ya kupelekwa Nabii Muhammad kwetu, litatlu alaihim, ili uwasomee juu lao hao ummati tuliokupeleka kwao, alladhi auhaina ilaika, ile Qur'ani ambayo tumekufunulia, tumekupeleka wewe ukawasomee ummati wako, uwasomeshe wafahamu wanatakiwa katika dunia hii waishi vipi, wafahamu wanatakiwa katika dunia hii wamuabudu nani, wafahamu wanatakiwa katika dunia hii wafahamu kwamba hawako katika maisha ya milele. Amepelekwa Nabii Muhammad akaambatanishwa na Qur'ani, ndiyo mfumo rasmi wa maisha ya mwanadamu. Yoyote atakayetaka mfumo utakaokuwa nje ya Qur'ani, huyo kama ilivyokuja famanibtagha waraa dhalika faulaika humul adun, watakaoishi nje ya Qur'ani ambao ndio mfumo rasmi, hao watu watakuwa wamepindukia mipaka. Wakati baba yetu Adam analetwa katika ulimwengu, kama kwamba Nabii Allahi Adam aliuliza au ilimpitia moyoni mwake, tunaambiwa sasa tunapelekwa katika dunia, tutaishi vipi katika dunia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalijibu hilo kabla ya kuulizwa, akamwambia mtume wake, ihbitu minha jami'an imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya, ntawaletea muongozo wa kuishi katika dunia, atakayefuata muongozo huo fala yadhillu wala yashqa, Huyo mtu hatopotea, huyo mtu hatopata mashaka katika dunia, wala hatopata mashaka wakati wa kutolewa roho, na wala hatopata mashaka wakati wa maisha ya barzakhi. Lakini ni lazima afuate ule mfumo aliouleta Allah kupitia Mtume Muhammad. Sasa kama wanadamu, kwa kuwa akili tunayo na maneno haya kwa uchache wetu tunayafahamu, tunatakiwa basi tuwe tunajipima au tuwe tunayaangalia maisha yetu. Je, maisha yetu siyo ya mashaka? Mwenendo wetu tunakwenda sawa sawa? Kama maisha yetu ni ya mashaka, mwenendo wetu hauko sawa, maana yake tumeuacha muongozo rasmi aliyouleta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, kama sababu ulikuwa hujajua kwa nini ameletwa Nabii Muhammad, kama ila ulikuwa hujaifahamu, Mungu anakubainishia sababu kubwa ya kumleta Nabii Muhammad. Anamwambia litatlu alaihim, ili wewe ukasome kwa ajili ya kuwasomea hao ummati wako, alladhi auhaina ilaika, ile Qur'ani ambayo wewe tumekufunulia wahai. Maisha yetu yote yako katika Qur'ani. Maisha yetu yote yako katika Qur'ani. Nje ya Qur'ani ni kujisumbua tu. Ai litubalighahum, sababu ya kupelekwa wewe ili uwafikishie ummati wako hadha alwahya alazima, huu wahai mtukufu wa Qur'ani, wa dhikra alhakima, na ukumbusho uliojaa hikma. Wahum, ili hali hao waliopelekewa uo ukumbusho na huo wahai mtukufu, yakfuruna birrahmani, wanamkanusha, hawamtambui Bwana. Miongoni mwa majina yake Arrahmani, wao wanasema hawamtambui. Katika suratu Yasin, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Anasema subhana katika suratu Yasin, wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzila ndiyo Tanzila al-Azizi Rahim. Kwa nini ameteremshiwa tanzila hiyo kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye hikma? Anaambiwa litundhira qauma, tumekupeleka wewe na ukumbusho tuliokuambatanisha nao ili ukawahofishe watu. Ma undhira abauhum, baba zao hawakupatapo kupelekewa mtume wakahofishwa na kulinganiwa. Kwa sababu hiyo basi, fahum ghafilun, wao wameghafilika na masala ya imani na masala ya dini. Kwa hivyo tunakupa Qur'ani hii, nenda ukawafikishie ummati wako. Mara nyingi tunasoma kisa cha majini waliokutana na Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu anatuambia falamma hadharuhu, walipomhudhuria Bwana Mtume au walipokihudhuria kisomo cha Bwana Mtume, qalu, wao kwa wao waliambizana, ansitu. Ili Qur'ani uweze kuifahamu ni lazima unyamaze, uzingatie. Fa idha quria alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Basi majini waliambizana hivyo. Falamma qudiya, Qur'ani ilipomalizwa kusoma, Wallau ila qaumihim mundhirin, wakaondoka wakirejea katika jamii yao. Kazi ya Bwana Mtume wakaichukua wao kwenda kuwahofisha ndugu zao. Walipofika, ya qaumana, enyi jamaa zetu, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, tumekisikia kisomo sisi, kisomo hicho kimeteremshwa baada ya Musa kuondoka. Hicho kisomo yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim, kinawaongoza wenye kukifata, kinawafikisha katika haki na njia iliyonyoka. Wasia wao wakasema nini? Ya qaumana ajibu dai Allah. Kwa hivyo Qur'ani ni hii ambayo majini wenzetu waliifahamu, wakaichukua, wakanasihiana na kaweza kufaidika mpaka Mwenyezi Mungu akatusimulia kupitia Qur'ani hii. Kwa hivyo kadhalika kama tulivyowapeleka mitume waliotangulia, arsalnaka, na wewe tumekupeleka, fi ummatin, katika ummati Muhammadi, umma ambao kad khalati min qabliha umamun, tayari umetanguliwa umma huo kabla yake na nyumati zilizotangulia. Madhumuni ya kukupeleka litatlu alaihim, ili uwasomeshe na uwafahamishe, alladhi auhaina ilaika, kile kitabu ambacho tumefunua wahai kwako wewe, ili watu waweze kufahamu njia iliyo ya mafanikio na waweze kuepuka kufuata mambo yatakayowaletea hasara katika dunia na akhera yao. Wahum, ili hali hao waliopelekewa mtume na waliopelekewa Qur'ani, yakfuruna birrahmani, wanamkufuru na kumkanusha Arrahman, wanasema wao hawamtambui Rahman. Ay walhalu annahum yakfuruna birrahmani alladhi, wanamkataa na kumkanusha yule Rahmani ambaye wasiati rahmatuhu, zimeenea rehma zake, kulla shay'in, kukienelea au kukienelea kila kitu. Rehma za Mwenyezi Mungu zimekienelea kila kitu, lakini hao waliopelekewa huyo mjumbe eti wanasema hawamtambui Arrahman. Imekuja katika hadithi na sababu nuzuli ya aya hii katika sulhu ya Hudaibia, ni jambo mashuhuri na maarufu. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa anafanya makubaliano na Makuraishi wa Maka katika sulhu ya Hudaibia, muandishi alikuwa Ali ibn Abi Talib. Mtume akamwambia, katika maandishi unayoandika, uktub bismillahir rahmanir rahim, andika mwanzo wa barua yako bismillahir rahmanir rahim. Na kwa taarifa yetu Waislamu, imekuja japo katika hadithi ambayo si sahihi, lakini kama walivyotwambia mabwana, hadithi dhaifu fi fadhailil a'mali yu'malu. Mtume sallama anasema kullu amrin dhi balin, jambo lolote muhimu na lenye utukufu, lam yubda'u bi bismillahir rahmanir rahim, alafu jambo hilo likaanzwa bila ya bismillahi, fahuwa abtaru au aqta'u au ajdhamu, jambo hilo litakuwa limekatika. Wanatafsiri wanasema qalilul barakati Wa naqisul barakati. Jambo lolote lile unaandika barua bila ya bismillahi, unataka kusema jambo lolote bila ya bismillahi, unataka kuweka tofali la msingi wa nyumba yako bila ya bismillahi, fahuwa abtar au aqta au ajdham, linakuwa qalilul barakati wa naqisul baraka. Kwa hivyo Mtume anamwambia Ali ibn Abi Talib, uktub bismillahir rahmanir rahim. Faqala Suhailu ibn Amri, Suhaili kafiri miongoni mwa makafiri, walmushirikuna, pamoja na washirikina, ma naarifu rahmana, sisi hatumjui huyo Rahman unayesema uandike bismillahi rahmani rahim, hatumjui sisi, illa sahiba liyamama, isipokuwa Rahmani tunayemjua sisi ni yule wa mji wa Yamama, kwa maana ya yule Musailimatul Kadhabi. Huyu kafiri alidai yeye ni mtume wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Musailama huyo ndiyo tunayemjua sisi. Wakaendelea kusema uktub bismika Allahumma, andika hivyo kwa jina lako ewe Mola. Faqala an-nabii sallama, Mtume akarudi akamwambia Ali, uktubu hadha ma salaha alaihi Muhammadun Rasulullah, basi andika makubaliano haya ndiyo ambayo Muhammadi na Makuraishi wamefanya sulhu na mapatano. Faqala almushrikuna, mushrikina wakasema tena, la in kunta rasulallah, ikiwa wewe ni mtume wa Mungu, thumma katalnaka, kisha tukakupinga na kupambana na wewe, wasadadnaka, tukakuzuia usiendeshe shughuli zako au usiende kutekeleza ibada ya umra kule Maka, laqad dhalamnaka, itakuwa sisi tumekudhulumu, lakini sisi hatukutambui kama wewe ni mtume. Walakin uktubu hadha ma salaha alayhi Muhammad ibn Abdillah, andika hivyo. Ndio Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya hii, tumekupeleka wewe kuwa mtume katika umma ambao miongoni mwa nyumati nyingine zimetangulia kabla yake, litatulua alaihim, ili uwasomee alladhi auhaina ilaika wahum, lakini hao waliopelekewa mtume yakfuruna birrahmani, hawamtambui Rahman ambaye katika ardhi yake wanaishi, ambaye chini ya mbingu yake wanaishi, ambaye vyakula vyake wanakula, maisha yote yanategemea kutoka kwake, lakini wao wanasema hawamtambui Arrahman. Qul, sema Muhammad, huwa huyo Rahman, kama nyinyi hamumtambui, Rabbi, huyo ndiyo Bwana wangu muumba, huyo ndiyo Bwana wangu mlezi, huyo ndiyo Bwana anayenisimamia. La ilaha illahu, hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, wahidun ahadun. Huyo musio mtambua nyinyi, basi mimi ninakufahamisheni, huyo ndiyo Rabbul Arbabi wa musabbibul asbabi. Huwezi kufanikisha lolote bila ya yeye Allah subhanahu wa ta'ala kutia taufiki yake. Huyo ndiyo Bwana wangu. Kul, sema Muhammad. Haya maneno kul, sema Muhammad, mbele ya makafiri mang'weng'we, tunafundishwa sisi ummati wake. Nini tunafundishwa? Wakati mwingine vijana wetu wanakwenda vyuoni kusoma, Wakati mwingine hata wakubwa wanakwenda kukutana katika vikao mbalimbali na wakubwa wenzao. Wakati mwingine husadifu wamekutana watu kubwa, wakubwa wakubwa, watu 10, lakini Muislamu mmoja tu anaisikia adhana, anaona haya yeye kuinuka kwenda kutekeleza ibada ya swala, kwa sababu aliyokaa nao hawaswali, kwa sababu aliyokaa nao ni makafiri. Inuka hapo hapo kama anavyoambiwa Bwana Mtume, sema huwa rabbi la ilaha illa huwa. Na wewe inuka ukiisikia adhana mahala popote ulipo, sema huwa rabbi, huo ni wito wa Bwana wangu, na ameniamrisha nikisikia wito huo nisisikie agizo la mtu mwingine yoyote mpaka kwanza niitike wito wake, kwa sababu mwenyewe anatangaza hayya alal fala, mafanikio yako huku, anasema subhana. Lakini inafika mahala mtu anaweza akatoka Zanzibar, mtoto wa kike kenda kusoma chuo Dar es Salaam, huko Mbeya, Dodoma, kaondoka vizuri na mashungi na mahijabu yake na manikabu yake, lakini akiingia katika bweni anajikuta Muislamu yeye anaona aibu lile shungi alilotoka nalo Zanzibar, anaona aibu ukifika wakati wa swala kwenda kuswali, asione aibu. Mungu ndio anatoa taarifa kwa mtume wake, na sisi tunatakiwa tuige kupitia Bwana Mtume. Mahala popote utakapokuwa, tangaza huwa rabbi au Allahu rabbi la ilaha illahu. Usione haya katika hilo, usione haya katika hilo. Watu wanaona haya. Swala ya Ijumaa inapita, unaweza ukawakuta watu wanapiga makofi sehemu mbalimbali katika dunia, yanatokea hayo eh? Ushafahamu, wewe ndio umechelewa, unakwenda msikitini, watu ndio kwanza wanakata kofi. Kwa sababu gani? Mtu anaona haya, akiinuka ataambiwa mdini. Eti kuambiwa mdini imekuwa aibu na haya, bali ndiyo sifa anayotakiwa mtu awe nayo. Huyu mdini kweli, huyu anampenda Mtume, huyu anapenda dini ya Mungu. Hiyo ndio sifa ya mtu kusifiwa. Tayib, huwa rabbi la ilaha illa hu, ay qul ya Muhammad lihaulai lmushrikina, waambieni makafiri mahala popote walipo, inna rrahmana alladhi kafartum bihi, huyo Rahmani ambaye nyinyi mnamkanusha, wa ankartum maarifatahu, mkajifanya hamu mtambui, huwa rabbi alladhi amantu bihi, mimi nimemuamini kuwa hana mshirika, la maabuda li siwahu, sina wa kumwabudu asiyekuwa yeye. Na ibada hiyo wazee wangu ndiyo sahihi, na ibada hiyo wazee wangu ndiyo itakayotuvusha, na ibada hiyo wazee wangu ndiyo itakayotupa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ibada nyingine yoyote, siyo ya kupiga makofi, wala siyo ya kulia katika hizo nyumba zinazoitwa za ibada, wala si ibada nyingine yoyote. Ibada sahihi ni ile aliyokuja nayo Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndiyo Mwenyezi Mungu akatwambia, fuateni kile alichokuleteeni Nabii Muhammad, katazikeni na kile alichokukatazeni Nabii Muhammad. Bas. Tayib, anaendelea kusema Mtume wa Allah, alaihi tawakkaltu, kwake yeye Allah nimetegemea, wa ilaihi matab, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo marejeo yangu nitakakorejea. Ay alaihi wahdahu a'tamidu, Wa ilaihi, na kwake yeye, taubati, ndiyo toba yangu, toba yangu, wa marjai, na marejeo yangu. Fayuthibuni, yeye Allah atanilipa, ala mujahadatikum, juu ya kule kupigana vita kwenu katika kunipiga vita katika dini yangu, Mwenyezi Mungu mimi atanilipa. Walgharadhu, madhumuni ya aya, tasliyatu nabii, analiwazwa Bwana Mtume, mimma yalqahu min kuffari Quraishin, kutokana na yale yanayomfika kutoka kwa makafiri wake Quraishi, minal juhudi, kama vile upingaji, walinadi, na ile jeuri. Faqad kadhaba qablahumul umamu, usishangae Muhammadi, nyumati zilizotangulia nazo zilikadhibisha mitume yao. Kwa hivyo analiwazwa Bwana Mtume kupitia maliwazo ya Bwana Mtume, uliwazike wewe na mimi pia. Hata kama leo kufanya ibada, wakati mwingine wewe unayeshikamana na ibada ndio unaona haya, basi usione haya, simama, tekeleza twaa za Mola wako, kwani wewe uko katika haki na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Mahala popote, mwambie mtu yoyote, alaihi tawakkaltu, ninamtegemea Allah. Alaihi tawakkaltu, kwake yeye Allah ndiko ninakotegemea. Wa ilaihi matab, kwake yeye ni marejeo na kwake yeye ndiko ninakotubia. Maneno haya anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja katika Suratu Nahli. Allah anasema tallahi, anaapa Mwenyezi Mungu, laqad arsalna ila umamin min qablika, tulipeleka kuwapelekea watu waliotangulia kabla yako. Fazayyana lahumu shaitanu a'malahum, baada ya kuyachukua na kuyashika mafunzo ya mitume yao, badala yake wao wakayashika mafunzo ya sheitani, akawapambia yale machafu, wao wakayaona mazuri. Fahuwa waliyuhumul yauma, sheitani ndiyo amekuwa mpenzi wao, ndiyo amekuwa rafiki yao hapa duniani. Walahum adhabun alim, lakini wamethibitikiwa wote watakaokwenda kinyume na mafunzo waliokuja nayo mitume, wamethibitikiwa na adhabu itakayoumiza siku ya Kiyama. Hakuna atakayebaki salama. Aliyemkataa Nabii Muhammad hatobaki salama, awe wa atakavyokuwa. Tayib, walau anna Qur'anan, Mwenyezi Mungu anaonyesha sharafu na utukufu wa Qur'ani. Anasema walau anna Qur'anan, lau hii Qur'ani au kisomo hichi cha Qur'ani, suyirati bihi aljibalu, ingelikuwa Qur'ani hii kwa kusomwa kwake ili yaendeshwe majabali yasogezwe, kwamba ingelikuwa Qur'ani imeelekezwa kwamba mahala penye jabali ikisomwa Qur'ani kwa lengo la kulisogeza jabali, jabali lisogee kwa utukufu wa Qur'ani. Au qutiat bihi al-ardu, au ikawa kisomo chake kinaposomwa ardhi ikatike. Au kullima bihi al-mauta, au Qur'ani ikisomwa wale waliokufa wazungumze. Lau ingelikuwa imehukumiwa hivyo, wajawabu lau Mahadhufun taqdiruhu lakana hadha alquran, ingelikuwa imehukumiwa hivyo basi Qur'ani ilikuwa na sifa hiyo, bali Qur'ani haikupelekwa kwa ajili ya hayo. Lakini kama kuna vitabu ambavyo Allah amevipeleka alafu ikawa kitabu kimoja kikisomwa kwa ajili ya jabali lisogee, kwa ajili ya ardhi ichanike, au waliokufa wazungumze, basi ingelikuwa kitabu hicho ni Qur'ani kutokana na utukufu wake. Walau anna Qur'anan, lau kisomo, suyirat bihi aljibalu, ikawa majabali yaendeshwe kwa kisomo hicho, aila ukana kitabu minal kutubi, lau ingelikuwa kitabu kimoja katika vitabu almunazzalatu, vilivyoteremshwa, suyirat bitilawatihi aljibalu, ikawa yanasogezwa kwa kusomwa kwake kitabu hicho milima, wazuiziat an amakiniha, na kuondoshwa majabali hayo kutoka katika mwahala mwake, au qutiat bihi al-ardhu, au kisomo hicho ikawa kinaposomwa ardhi ikatike, ay shuqiqat bihi al-ardhu hatta tatasaddaa wa taswira qat'an, na iwe ardhi vipande vipande, au kullima bihi al-mauta, au ikawa kisomo hicho kikisomwa basi maiti waweze kuzungumza, ay khutibati bihi almauta hatta ajabati, mpaka waweze kujibu, watakallamati, wazungumze, baada an ahyaha Allah, baada ya kuwahuisha hao maiti Mwenyezi Mungu, bitilawatihi alaiha, kwa kuisoma kisomo hicho juu ya huyo hao maiti. Wajawabu lau mahadhufun taqdiruhu, makadirio yake anasema lakana hadha alquran, basi kitabu hicho kingelikuwa Qur'ani ndiyo chenye sifa hiyo. Kwa nini? Likaunihi, kwa kuwa kwake Qur'ani ghayatan fil hidaya, imekwenda mbali zaidi kwa kuwaongoa watu. Kama mtu hakuongoka kwa Qur'ani haongoki tena, kwa inueni nyoyo tu haongoki. Kama Qur'ani haikumtoa mashimoni ikamleta katika hidaya, hapati kitabu tena kitakachomtoa huko. Kwa nini? Likaunihi, kwa sababu ya kuwa kwake ghayatan fil hidaya watadhkiri wa nihayatan, na imefika mbali fil indhari watakhwifi, katika kuwahofisha watu. Anasema hadha ikhtiyaru Zamakhshari, hii ndiyo tafsiri ya Imamu Zamakhshari. Wakhtara Zujaju, amekhitari Imamu Zujaji kwamba anna taqdira lama amanu, hata kama Qur'ani ingelikuwa na sifa, ukiisoma maiti wazungumze, ukiisoma majabali yasogee, ukiisoma ardhi ichanike chanike, kwa kuwa makafiri ukafiri wao ni wa inadi, bado wasingeliamini. Anasema hivyo, bado wasingeliamini. Tayib, balillahi al-amru jamia, bali mambo yote yako katika mamlaka ya Allah. Bal lilidrabi wal maana law anna qur'anan fu'ila bihi ma dhukira, lau Qur'ani pangelifanywa kwa hayo yaliyotajwa, lakana dhalika hadha alquran, ingelikuwa yenye uwezo huo ni hii Qur'ani. Walakinna Allah, lakini Mwenyezi Mungu lam yujibuhum ila maktarahu, hakuwajibu kwa kile ambacho wamekidai makafiri, minal ayati, kutokana na miujiza. Liannahu, kwa sababu yeye Allah huwa almaliku lijamii lumuri, yeye ndiyo mfalme na mtawala wa mambo yote.
Walfa'il, na yeye ndiyo mtendaji, lima yashau, kwa yale anayoyataka, minha, katika hayo mambo, min ghairi an yakuna li ahadin alaihi tahakumun, bila ya kuwa na mamlaka mmoja yoyote kwa Allah na maamuzi yoyote. Tayib, baada ya maelezo haya yanayobainisha ukafiri wa makafiri, si kwamba Qur'ani hawaifahamu, bali wameamua kuikataa. Anarudi kuzungumza na waumini, anasema afalam yaiasi alladhina amanu, kwa nini hawakati tamaa? Au bado tu hawajakata tamaa waumini kwamba hawa makafiri ukafiri wao si kwa sababu haki hawajaiona, ukweli wa mtume hawaujui. Hawa ukweli wa mtume wanaujua, ukweli wa Qur'ani wanaujua, lakini inadi tu. Ndio anasema afalam yaiasi alladhina amanu, kwani hawajakata tamaa tu wale walioamini. Allau yashaa Allahu, kama kwamba allau yashaa Allah, kama Mwenyezi Mungu angelitaka, lahada nnasa jamia, angelitaka kuwapa hidaya watu wote kwa kutumia nguvu, basi watu wote wangelikuwa waumini, lakini wasingelikuwa waumini wa taa, wangelikuwa waumini wa nguvu. Na imani kama hiyo na taa kama hizo hazina manufaa mbele za Allah subhana. Taa hizo ziko duniani kwa watu wa duniani. Ndiyo mtu hata kama hapendwi anaweza wakalazimishwa watu japo kwa viboko, wamuamkie, wamuheshimu, wamnyoshee mikono japo hawamtaki. Taa kama hizo ziko duniani, lakini Mungu hataki taa kama hizo. Anataka umtii Mungu baada ya kuziona dalili, baada ya hoja alizokupa, uone kweli anayestahiki ibada na taa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Tayib, afalam yaiasi alladhina amanu, wakate tamatu. Istifhamu hiyo ina maana hiyo, wakate tamaa bwana. Alladhina amanu, wale walioamini, kwamba makafiri hawataki kuamini, si kwamba hawaijui haki. An lau yasha, ndio an lau yasha an lau yashau Allahu, ndio angelitaka Allah mtukufu subhana kwa kutumia uwezo, lahada nnasa jamia, watu wote angeliwafanya waumini wakawa wanalala msikitini. Katika twaa ya kula kuna anayepinga? Katika twaa ya kulala kuna anayepinga? Katika twaa ya kwenda msalani kuna anayepinga? Basi ingelikuwa Mwenyezi Mungu anataka twaa kama hizo, sote tungelikuwa tunalala msikitini. Lakini Mungu hataki twaa za kuwalazimisha watu, anataka twaa mtu baada ya kukinaishwa hoja na dalili, ndio twaa anayoitaka. Tunakwenda pamoja eh? Wala yazalu alladhina kafaru, wale waliokufuru hawataacha kuwa makafiri hao, tusibuhum bima sanau, kufikwa makafiri hao kwa matendo waliokuwa wakiyafanya, qari'atun, hawataacha kufikwa na matatizo, hawataacha kufikwa na shida, hawataacha kufikwa na magonjwa. Hiyo ni sunna ya Mwenyezi Mungu kwamba watu wanaokwenda kinyume na amri za Allah, shida hazihami kwao, maradhi hayaondoki kwao, umasikini unahamia kwao, huruma inakosekana kwao, amani inatoweka kwao.
Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, wala yazalu alladhina, zala katika wale akhawati wakana huko, wala yazalu alladhina kafaru, hawataacha wale waliokufuru, tusibuhum, kufikwa makafiri hao, au wale wenye kwenda kinyume hawataacha kufikwa bima swanau, kwa yale wanayoyafanya, qari'atun, hawataachwa kufikwa na matatizo, hawataacha kufikwa na majanga. Ai wala yazalu kufaru Makka yusibuhum bisui a'malihim, kwa ubaya wa matendo wanayoyafanya, wa kufurihim, na kwa sababu ya ukafiri wao, dahiyatun, watafikwa na mambo mazito, maradhi, mitihani mbalimbali, taqra'u asma'ahum, yatakuwa yakigonga masikio yao, wataklaqu balahum, na yatakuwa yakipiga katika nyoyo zao, min sunufi lbalaya, aina mbalimbali za mabalaa, walmaswaibi, na matatizo. Maana yake Allah anasema mahala popote watu watakapoamua kwenda kinyume na amri za Allah, mahala hapo shida ndiyo nyumbani kwake, matatizo huwa yanahamia, maradhi hayaondoki, likitoka hili linakuja hili, ili mradi watu watakuwa katika hofu na shida, hofu na shida. Au tahulla qariban min darihim, tayib, au hizo shida na matatizo yatahamia karibu ya miji yao, karibu ya miji yao wao. Kwa mfano tuko Tanzania, tunasikiaga Ebola iko hapo Zaire, Kongo DRC hapo mpaka wetu mmoja, tunakuwaga matumbo joto. Wakati huo tena tusipeane mikono, wakati huo usipumue mbele ya mwenzio, tunapeana mikataba na masharti magumu magumu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema au tahullu qariban min darihim, yatafika karibu ya miji yao, hata yaatia wa'dullahi, wataendelea kupitia misukosuko hiyo mpaka itakapokuja ile ahadi ya Mwenyezi Mungu ambayo hapa ni fathu Makka. Inna Allaha la yukhlifu almi'ad, Mungu ameweka ahadi hiyo Makka kuileta katika mikono ya Waislamu. Basi Mwenyezi Mungu hendi kinyume na ahadi zake mpaka Waislamu wataichukua Makka. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu Subhana. Kwa ufupi, aya inatuambia matatizo, shida, majanga, maradhi hayahami mahala anapoasiwa Mwenyezi Mungu. Ay la yukhlifu wa'adahu lirusulihi, endi kinyume na ahadi zake kwa mijumbe yake, wa auliyaihi, na kwa wapenzi wake pia, binusratihim, kwamba Allah amechukua ahadi atawapa ushindi na kuwanusuru, ala aadaihi, kwa maadui zake. Katika Suratul Ahqafi Mwenyezi Mungu anasema kwa nini huwa analeta mitihani? Kwa nini huwa analeta maradhi? Anataka iwe nini Allah? Anasema walaqad ahlakna ma haulakum minal qura, tumeiangamiza miji iliyo pembekezoni mwenu katika miji mbalimbali. Na kwa zama zetu tusichukulie kuangamizwa kama watu wa Nuhu, kama watu wa Luti na kadhalika. Tuchukulie mazingira na matatizo yanayotokea katika miji mbalimbali ya majirani zetu. Walakad ahlakna ma haulakum minal qura, kuna miji tumeipelekea majanga iliyo pembekezoni mwenu, nyinyi mkabakia kuwa salama.
Wasarrafna alayati, tukaziweka wazi na kuzipambanua dalili mbalimbali, ili muone kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amechukizwa na mwenendo wao. La'allahum yarji'un. Mungu anapoleta mambo haya anataka watu waangalie wamekosea wapi, sio baada ya ukimwi pakatafutwe kondom. Yani wanazidi kwenda kutaka mia, eh? Umefahamu? Umekuja ukimwi mwaka 81. Sasa tutaendelezaje zina? Ikatafutwa kashfa ya mipira, watu wavae mipira, ijapokuwa ule original yake haiwezi kupatikana wakati pana mpaka baina ya mwenye kuingilia na mwenye kuingiliwa. Hapawezi kuwa sawasawa kama ule uhalisia wa mume na mke wanapokwenda shambani kwao. Si kweli, lakini kwa sababu balaa watu wameshaamua kulitaka, wanavaa hivyo hivyo mipira na kila mmoja anaondoka na balaa yake mwenyewe. Umefahamu eh? Basi hivyo Mwenyezi Mungu kaleta ugonjwa ulioondoka hapo karibu. Badala ya watu kukaa mahala gani tumekosea ili turudi kwa Allah, tunamfanyia kejeli Mungu, tunasalimiana kwa miguu, eti ndiyo tutakuwa salama. Allah anasema la'allahum yarji'un. Mungu anataka watu warudi, waliokosea warudi. Tayib, hata ya'tiya wa'du Allahi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Mwenyezi Mungu anaendelea kumliwaza Mtume Muhammad na anatuliwaza Waislamu, anamwambia walaqad istuhzia birusulin min qablika, Muhammad usihuzunike, mitume waliotangulia kabla yako wamefanyiwa istihizai na kejeli, hawakurudi nyuma. Na nyinyi Waislamu msihuzunike mkiambiwa dini hii ya majini, dini hii ya mashetani, dini hii ukiifata utakuwa maskini. Wala usihuzunike kwa hayo. Maswahaba wa Bwana Mtume wameambiwa mazito kuliko hayo. Walaqad istuhzia birusulin min qablika tasliyatun wa ta'anisun linnabii ay kama stahzaa bikal mushrikuna faqad istuhzia au istahzaa almujrimuna birusulihim wa anbiyaihim, na waliotangulia walifanya hivyo hivyo. Allah anasema fa amlaitu, nikawapururia, nikawapa muda, lilladhina kafaru, wale waliokufuru waendelee na kejeli zao, waendelee na sheria zao, kama kwamba wameshinda vile. Mwenyezi Mungu akawapururia maskini. Thumma akhadhtuhum, anasema kisha nikawatia mkononi, hakuna aliyotoka. Thumma akhadhtuhum, kisha nikawatia mkononi. Ai amhaltuhum, niliwapa muda. Wataraktuhum, nikawaacha. Fi amnin wa daatin, wakiwa katika amani kabisa. Thumma akhadhtuhum biladhabi, kisha nikawatia mkononi kwa adhabu. Fakaifa kana iqabi, vipi ilikuwa adhabu yangu? Bila shaka ilikwenda mahala ndipo. Kaifa kana iqabi, ay fa kaifa kana iqabi lahum ala alkufri watakdhibi. Afaman huwa qaimun ala kulli nafsin bima kasabat, Mwenyezi Mungu mtukufu aliyo na sifa ya kuvisimamia viumbe vote, akajua yote walioyafanya, Ay afaman huwa raqibun hafidhun ala amali kulli insanin la yakhfa alayhi shay'un, ikawa haifichikani kwake chochote, min a'mali libadi, katika amali za waja. Wa huwa Allahu ta'ala. Wal khabaru mahadhufun, khabari ya jumla hiyo imeondoshwa. Taqdiruhu kaman laysa bihadhihi sifati min al asnafi asnami, atakuwa sawasawa na wale waliokosa sifa hizi ambao ni masanamu, allati la tasma'u, ambao hawaoni hawasikii, wala tanfa'u, wala hawanufaishi, wala tamliku min al-amri shay'a, wala hawamiliki chochote. Hivi hawa wawe sawasawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayesimamia na kuendesha mambo yote? Waja'alu lillahi shurakaa, makafiri mpaka sasa bado wanamjaalia Mungu kuwa na washirika. Kwa msemo wao kuna Mungu Baba, kwa msemo wao kuna Mungu Mwana, kwa msemo wao kuna Roho Mtakatifu. Wanamtengenezea Mungu washirika asiyokuwa nao. Qul, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake na ananambia mimi na wewe, sammuhum, waambie waiteni hao mnaowaita kuwa waungu, waiteni, si majina tu mnawaita, waiteni, lakini uhalisia na ukweli hao sio waungu. Sammuhum, waiteni. Ay wajaala almushrikuna alihatan abaduha maahu, wamewaabudu pamoja na Allah, min asnamin wa andadin fi muntaha alajizi walhaqara, hao wanaoabudiwa wenyewe ni duni kabisa, hawana uwezo wa chochote. Lakini Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wambie samuhum lana wasifuhum, watajeni hao waungu wenu na wasifieni waungu wenu, linandhura, tuweze kuangalia, hal lahum ma yastahiquna bihi alibada washarikatu ma Allah, wana sifa za kustahiki waabudiwe na ushirika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wanazo sifa zitajeni, wanaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kukamilisha darasa letu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, amtunabbiunahu, au munampa habari Mwenyezi Mungu, bima la yaalamu, kwa jambo ambalo yeye Mungu halijui, fil ardhi, katika ardhi. Na ikiwa jambo Mungu halijui ndiyo halipo, Kwa sababu Mungu hakuna asichokijua. Na ikiwa Mungu ana sifa ya kwamba yeye baadhi ya vitu havijui, hastahiki kuwa Mungu. Sawa, eh? Hastahiki kuabudiwa. Tayib. Am tunabbiunahu, munampa habari yeye Mungu, bima la ya'lamu fil ardi am bidhahirin min alqawli, ama ni kwa sababu munawaita waungu kwa ule uwazi wa maneno yenu tu, mnawaita tu waungu. Bal zuyina lilladhina kafaru, bal zuyina lilladhina kafaru makrahum, bali pamepambwa kupambiwa makafiri vile vitimbi vyao, wao ndio wanaona mambo mazuri na aliyowapambia ni sheitani. Wasuddu, na kwa sababu ya kupambiwa hayo mambo mabaya na sheitani, wamezuiwa na masheitani makafiri, ani sabil, wasiweze kufuata njia ya haki. Waman yudhlilillahu fama lahu Min hadin, atakayeachwa kupotea na Allah hana wa kumuongoza. Lahum adhabun fil hayati dunya, wenye kwenda kinyume na amri za Allah hapa duniani watathibitikiwa na adhabu. Wala adhabu lakhirati ashaqu, na adhabu ya akhira ndiyo mzito zaidi.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 003300. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك